Anaenda pale Western, anasema tumefukuza huyu Rigathi Gachagua ati he is corrupt. William Ruto, my friend, do you have the moral authority to talk about corruption? And we sympathize with you because juzi kumekuwa na opinion poll on the most corrupt person in the world. And we are unhappy that you are rigged. Instead of giving you number one, they gave you number two. The State House of Nairobi is the real center of corrupt activities. So, Mr. President, be an honest man. Look for a mirror before you talk about corruption and look at yourself.
Na mtazamaji, aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua akizungumza siku ya leo ameendelea kumkashifu William Samoei Ruto na yale mambo ambayo yanaendelea kutendeka pale State House. Siku ya leo Rigathi Gachagua amedhihirisha ya kwamba kama kuna sehemu ambayo inashuhudiwa ufisadi wa hali ya juu ni pale State House. Na kwa hivyo wakati William Samoei Ruto anazungumzia kuhusiana na visa vya ufisadi hapa nchini Kenya, anastahili kukomesha yale mambo ya ufisadi ambayo yanaendelea kushuhudiwa pale State House. Vile vile Rigathi Gachagua akizungumza siku ya leo amezungumzia mambo ambayo yalisababisha utengano kati yake na William Samoei Ruto, ikafikia kiwango ya kwamba hakumtaka tena ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na kuanza kumpangia mikakati ama mipango ya kumfanyia impeachment na kumng'atua kama naibu wa rais ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Baadhi ya haya mambo, mtazamaji wangu, ambayo Rigathi Gachagua hakuwa anakubaliana nayo ni kuhusiana na huu mpango wa affordable housing. Kulingana na Rigathi Gachagua, yeye anasema ya kwamba huu mradi wa affordable housing unamfaidi mtu fulani pekee, bali sio kwa manufaa ya wananchi. Haya mambo ya SHA na SHIF ni mambo ya ufisadi na kwa hivyo Wakenya hawastahili kuyasupport kabisa. Rigathi Gachagua hakukubaliana na vile ambavyo serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa inazindua miradi ambayo ni fake na kuendelea kuwadanganya wananchi. Kwa hivyo Rigathi Gachagua amesema ya kwamba haina haja ya serikali ya William Samoei Ruto iendelee kuwadanganya wananchi kila uchao ya kwamba itawafanyia kazi, lakini kule ground, mtazamaji wangu, mambo ni tofauti. Wananchi wanaendelea kulalamika ukosefu wa maendeleo, ukosefu wa shule, ukosefu wa barabara, ukosefu wa hospitali, ilhali William Samoei Ruto amekuwa akisimama na kusema ya kwamba wametenga pesa fulani watafanya, lakini mwisho wa siku, mtazamaji, unapata ya kwamba hakuna jambo lote ambalo limetekelezwa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka nikupe fursa usikize ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua ambaye amezungumza siku ya leo huku akiexpose visa vya ufisadi na yale mambo mabaya ambayo yanaendelea kufanyika ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Lakini kwanza mtazamaji, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
The State House of Nairobi is the real center of corrupt activities. And there are two watu wawili, moja anaitwa Adil na mwingine anaitwa Jayesh. These are the conveyors of corruption in this country. Na ndio watu wenye she and sha. Ndio wale watu ya Adani. Na hawa watu wakija kuona rais, hata ukiwa deputy president ama minister, utamngoja hapo saa 5 akiongea na hiyo watu. Wakipanga hiyo mane. So Mr. President, be an honest man. Look for a mirror before you talk about corruption and look at yourself. If you think the people of Kenya are very intelligent, Rigathi Gachagua has not been associated with any scandal in this country. So wewe unaenda pale unasema he is incompetent. In matters incompetence, Mr. President, I tend to agree with you to a certain extent. Serikali yako ni ya uongo, kutenga, kudanganya watu. Uliandika mkataba na watu ya Western, ukasema utajenga 1000 kilometers, hujajenga. Umekuwa hapo juzi unafungua transformer. Wewe, mimi ulitaka nikusaidie kudanganya Wakenya.
In matters kudanganya Wakenya, Mr. President, I'm incompetent. Absolutely. I accept. Because hiyo alikuwa anataka tuende kulaunch barabara na anajua hakuna budget, tukitoka Matinga inafanya nini? Sasa hiyo ndio kazi rais anataka nimsaidie. Ndio anasema huyu haelewi programu za serikali. Sasa kwenda kupeleka Matinga ukijua hakuna kazi inafanywa, hiyo ni programu ya serikali. He was telling me to go and defend Adani. Tulikuwa na Eugene Wamalwa huyu mheshimiwa na Onyonka kwa mazishi Kitale. Huyu Onyonka akaamuka akalima serikali mambo ya Adani, na mimi nakaa tu pale. I don't want to nod because I'm still in office. That Adani thing is the worst form of corruption in this country. So mimi nilipoamuka, I never responded. So one of the PAs ya mkubwa akanipigia simu. Mtu yuko huko, mtu ya standard 6. Wewe, eh? Wewe ni deputy president ya saa ngapi? Maana ya deputy president, you speak last. Ndio ile maneno yote iko baya ya serikali ukanu. Kwa nini huyo Onyonka alilima serikali mambo ya Adani and you are not defending? Nikamwambia I cannot answer you. Tell your boss to call me. So president amenipigia, nimemwambia mimi siwezi. That thing is corruption. I cannot defend it, Mr. President. I cannot. That is why he is saying I was not defending government programs. Sasa corruption, is it a government program? So wanasema ati I'm incompetent, hii mtu hakuna kitu anaelewa. Sasa kama serikali ni wizi tupu, sasa what is there to defend? Walinipeleka Senate ati nimekataa watu watolewe Nairobi River. Walinishitaki nimekataa watu wafukuzwe Marikiti Market. Those are things I could not do. Ukiangalia hii maneno ya affordable housing, it is the worst fraud against the people of Kenya. And it's good today I tell the country, and those are things he was telling me to go to TV to defend. I told him I will not. Mimi pia ni kichwa ngumu. That housing, initially we believed in the president that ni ya kuleta ajira nini, maneno kizungu mingi, we looked okay. Until it came to my attention, it has nothing to do with housing. Ni biashara. Ya kwamba PS wa housing, ukitaka kujenga affordable housing, you must go and sign a subcontract na kampuni ile tauza simiti na chuma na mabati. Na hiyo kampuni watu wale wakubwa zaidi Kenya wako ndani ya wapi? So this housing levy inatolewa kwa watu ya Kenya is to make sure these houses are going on, ndio hao wauze simiti, wauze chuma, wauze mabati. That is what the president is accusing me of not understanding and being incompetent. Sasa mimi nauliza, na mimi nataka niseme, I want to assure the people of Kenya, this team I see here, and when I listen to the people of Kenya, because I listen a lot, once a new government is sworn in, that housing levy will have to be abolished so that we restore the dignity of the payslip. The dignity of the payslip. Wakenya wamehangaishwa zaidi. Na nimeona mpaka yule mkubwa ya wafanyikazi amekuwa ameingia kwa hiyo praise and worship team. Watu nakazwa mambo ya NSSF, mambo ya haongei. Kazi yake ni praise and worship. Those are the things sisi ambaye tumeshindwa kufanya. So finally ndio nimalize, because I wanted to tell the president, usidanganye Wakenya. Useme ukweli, tulikosania corruption because wewe ndio unaeneza corruption na watu yako. Na it is impossible to make any progress in this country unless we sort out this country in terms of leadership. We'll sink lower and lower.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umemsikia Rigathi Gachagua, ni kweli kuna mambo fulani yeye hakuwa anakubaliana nayo, mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kufanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Rigathi Gachagua yeye alisimama na ukweli, hakutaka kuwa mtu wa kukubaliana na jambo lolote ambalo linapendekezwa na William Samoei Ruto. Na ni kutokana na hizo tofauti zake na ajenda za serikali ya Kenya Kwanza, basi alianza kufanyiwa njama ya kufanyiwa impeachment na hatimaye akatolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, hivi majuzi kuna utafiti ambao ulifanywa dunia mzima, na huu utafiti ulimworodhesha William Samoei Ruto kama kiongozi wa pili ama rais wa pili dunia mzima ambaye ni mfisadi. Na hivi majuzi ulisikia akizungumza akiwa kule sehemu za Western kuhusiana na Rigathi Gachagua eti ya kwamba yeye ni mfisadi. Amesahau ya kwamba yeye mwenyewe William Samoei Ruto ako na sifa mbaya hapa duniani kwa kuwa rais wa pili mwenye ufisadi na uongozi mbaya dunia mzima. Kwa hivyo yale mambo ambayo Rigathi Gachagua anayasema sasa hivi ni ukweli na ni mambo ambayo yamethibitishwa na ulimwengu mzima ya kwamba uongozi wa William Samoei Ruto ni mbaya na ni uongozi wa ufisadi. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.